Mambo safi kabisa, Shwari kabisa.
Shwari. Na hadi Kigoma.
Nilitiwa ahadi kabla sijaja, nilikuambia tu, nalimpigia simu Babra, niliongea na Mo, tuliongea kwa simu kupitia Fred Vunjabei, na nikamwambia Sandali naomba nipate namba ya Mo Dewji. Nikampigia nikamwambia Mo Dewji usiwe na wasiwasi, mimi Mwijaku nina nguvu kuliko unaofikiria, na nimeingia hapa, umeiona nguvu yangu, umeiona hujaiona? Nimeingia hapa na niwaambie tu wa Tanzania, lolote linaweza kutokea. Simba ni taasisi kubwa. Simba ni taasisi kubwa.
Unamaanisha nini unaposema?
Nachoambia tu wakae mkao kula, mazuri mengi yanakuja, na lolote likitokea na waniombee dua. Ikitoka nafasi ya msemaji nimeomba.
Unataka nafasi ya usemaji wa Simba?
Ikitokea nafasi ya msemaji wa Simba nimeomba.
Yupo Haji Manara hadi sasa.
Nasemaje? Nasubiri bodi iongee. Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji?
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu ninayo na nina convincing power kubwa. Naiomba.
Unaiomba?
Naiomba kwa nguvu zote nafasi naiomba.
Na umesafiri umekuja hadi hapa, na ukiangalia wakati wa mechi ulikuwa umepoa, ulikuwa umekaa chini kabisa. Ilikuwa hali gani? Unaweza kutuelezea experience hiyo?
Unajua mechi ilikuwa na tension kubwa, kwa hiyo hata mimi mwenyewe ilikuwa ina nishika, lakini kwa bahati nzuri Mungu amekuwa upande wetu. Kila kitu ni kudra za Mungu. Mungu ameamua kwa sisi tuwe mabingwa, tumekuwa mabingwa, hakuna kingine hapa. Sisi ni mabingwa mfululizo.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.